Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa bwana kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana imeibuka kutokana, imekuwa ni mjadala mzito kweli kweli kutokana na jambo ambalo limehappen huko mitandaoni. Bwana Harmonize Konde Boy bwana ameonekana akiwa Kilimanjaro Airport. Na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko Kilimanjaro International Airport. Na of course ni kwa ajili ya project ambazo zimekuwa zikiendelea kwa sasa hivi. Harmonize baada ya kufanya tour yake huko Marekani, Australia na UK, amerudi Tanzania, amekuwa akifanya show za hapa na pale, na this time around bwana ni kwamba Konde alikuwa na show huko Kilimanjaro na of course amesha appear huko kwa ajili ya kwenda kukiwasha, kukinukisha, kuwasha moto, kuhakikisha kwamba mashabiki wake wanapata kile ambacho walikuwa wana expect kutoka kwake. Na hii alikuwa na show Arusha. Bwana alikuwa na show Arusha katika sehemu ambayo hii ilikuwa ni show yake ya tarehe 22 bwana na tarehe 23, ambapo katika hii show bwana ni kwamba imefanyika katika Sheikh Amri Abeid Stadium, mkutano wa katibu mkuu wa CCM mkoani humo Arusha. So Harmonize amepata hilo shavu la kwenda kuperform. So ametua Harmonize pande za Kilimanjaro Airport, International Airport, na kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi baada ya Harmonize kutua huko Kilimanjaro ni kwamba hey, okay. Kitu ambacho kimekuja ku make headline bwana ni kuhusiana na issue ya yeye bwana Harmonize bwana ameonekana katika video ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa ametua huko Kilimanjaro Airport bwana akiwa amepaka rangi kucha za miguuni. Naona bwana Harmonize alikuwa amevaa singlet, cheni, suruali nyeusi, suruali nyeupe, singlet nyeupe, mkanda mweusi pamoja na viatu chini vyeusi. Hivi ni viatu fulani visendo au slippers ambazo ni open shoes. Sasa vidole vyake vilikuwa vinaonekana, lakini wabongo katika swala zima la kufuatilia mambo bwana wako vizuri kweli kweli, na wakangamua kwamba kijana Konde Boy amepaka rangi kwenye vidole vyake vya miguuni. So hiyo bwana imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imetokea na watu bwana wameanza kulizungumzia hilo swala to the maximum. Yani watu wameanza kulizungumzia to the maximum. Yani hii issue bwana imekuwa ni trending topic huko mitandaoni. Na hapa nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya hiyo clip ya Harmonize akiwa amepaka rangi vidole vya miguuni kwenda viral huko mitandaoni, jinsi page tofauti tofauti kwanza zilivyozungumzia au zilivyoripoti kuhusiana na hii issue, alafu tutaangalia pia maoni ya wadau mbalimbali walivyolizungumzia hili swala. Umeona bwana, tunaonaga wasanii of course, watu wengi sana huwaga wanapigaga kelele. Zamani ilikuwaga watu wanapigaga kelele kwamba bwana, mtoto wa kiume sio vizuri kutoboa masikio. Ilikuwaga zamani mtoto wa kiume kuvaa cheni sio kitu kizuri, haipendezi, ni kinyume cha maadili, lakini sasa hivi imekuwa ni kawaida. Kutoboa masikio ilikuwa sio kitu kizuri, ni kinyume cha maadili, sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Ikaja tena kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tukafikia hatua kwamba mtoto wa kiume bwana, issue ya kutoboa pua sio kitu kizuri, unazingua kweli kweli, lakini sasa hivi imeanza kuwa kitu cha kawaida na wasanii wetu. Alianza moja mmoja Chidi Benz, Diamond na nini, lakini at the end of the day sasa hivi tumeona kama vile ni kitu cha kawaida watoto wa kiume wanavaa vipuli puani. Lakini sasa tukaja kwenye issue ya Diamond, alivaga kikuku, by the way, alivuka kidogo mipaka, alivaga kikuku. Lakini huku pia tunakuja tunaona kwamba watu wanasuka, japokuwa sasa hivi Zanzibar kule kusuka lazima ulipie faini ya milioni na nini, lakini kwenye maeneo mengine huku watu wanasuka kama kawaida watoto wa kiume. Lakini pia sasa hivi sasa kuna hii issue ambayo imekuja ambayo kidogo imetuacha hoi ya kupaka rangi kwenye kucha. Zamani kulikuwa kuna vijana walikuwa wamepaka rangi mikononi, lakini sasa hivi tunaona sasa imehamia kwa Harmonize, amekuja na hii style ya kupaka rangi kwenye miguu. Sasa ngoja kwanza tuangalie jinsi page tofauti tofauti zilivyoripoti kuhusiana na swala hili, alafu tuendelee na comment. Okay, kuna page hapa amesema kwamba bwana kapaka rangi kwenye kucha. Alivyokuaga na Kajala alikuaga msafi jamani, anajua kweli kweli kupangilia nguo, ila sasa hivi hatuelewi elewi. Watu wanaanza kuona sasa umuhimu wa Kajala kwa Harmonize. Watu wanadai kwamba hapo zamani wakati Harmonize yuko na Kajala alikuwa hata dress code yake alikuwa yuko very smart. Umeona, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanampongeza Kajala ni kwamba alikuwa anasimamia swala zima la kwamba Harmonize anakuwa proper, anavaa vizuri, avai vitu vya ajabu ajabu na nini, na hata kwenye swala la kunyoa Ni Kajala ndo alikuwaga anamkataza Harmonize kusuka yale mabrichi. Zamani Harmonize alikuwaga anapakaga bleach nyeupe alafu anasuka minywele mpaka mgongoni. So Kajala nasikia bwana alikuwaga hapendi kabisa hiyo michongo na akamzuia, na mpaka leo hii Harmonize ameadapt style yake ya nywele ni clean cut, very clean. Sasa watu sasa hivi wanaanza tena kumkumbuka Kajala kwamba Kajala alikuwa anamsimamia kweli kweli Harmonize kwenye swala la muonekano wake, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameposti hiyo video akauliza kwamba bwana, hii kitaalam tunaiitaje? Kuna page nyingine hapa ameandika kwamba wakati wao wanagombania trendi, chuma chenyewe kinaendelea kupiga pesa tu, wameandika hivyo. Umeona bwana, yani huyu yeye ame ignore au ameipotezea hiyo issue ya kupaka kucha rangi. Yeye amelizungumzia issue ya kwamba wakati huku akina Diamond na Alikiba wanagombania trending YouTube, huku Harmonize anaendelea kupiga shows na kukusanya mipunga of course. Okay, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii ni habari mpya bwana, Harmonize kapaka rangi kucha zake za vidole vya miguuni. Hii mnaizungumziaje wadau? Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, Harmonize amepaka rangi kwenye vidole vyake vya miguu, alafu akaweka emoji za kucheka. So hizo ni the way ambavyo page tofauti tofauti huku mitandaoni zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Sasa ngoja tucheki maoni sasa. Baada ya hizi page kuripoti bwana, sasa tunacheki maoni kwenye suala la comment section, jinsi ambavyo wadau wamelizungumzia hili swala, yani huu mchongo wa Konde bwana kupaka makucha rangi na nini, watu huku bwana wamekuja kutia maneno. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kucha za Konde zimepoteza rangi yake ya asili, ni nyeusi kama unavyojua kutokana na vijiji na hustling nyingi sana. Amesema kwamba hajapaka, yani anatetea kwamba Harmonize hajapaka rangi kucha, ila tu ni kwamba kucha zake zimekuwa nyeusi kutokana na hustling nyingi na huyu jamaa ametoka kijijini. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana anatembeaje, kwani huyu jamaa mbona hatuelewi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwani huyu jamaa ana shida za miguu. Mtu mwingine hapa anasema kwamba hizo ni dalili za kuliwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, huyu jamaa mbona amekuwa kiazi tena anapakaje rangi kucha? Kwa mtu mwingine anasema kwamba hii imeenda. Kwa mtu anasema bwana da, bwana kucha za chitoholi ndo zinavyokuaga jamani, sio rangi. Kwa mtu mwingine anasema bwana sio rangi, kucha zake zimeoza. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana anamuiga Ronaldo, anadhani yeye pia alipaka rangi ya kucha wakati Ronaldo ni dawa ya kucha ile. Umeona bwana. Kwa mtu anasema bwana sio kwamba amependa jamani, mikucha yake ni mibaya alafu zimekuwa chafu. Umeona bwana. So kila mtu hapa amezungumza la kwake. Wengine wanadai kwamba kucha za Konde ndo zilivyo, wengine wanasema kwamba zimeoza, wengine wanasema kwamba amemwiga Ronaldo, wengine wanasema kwamba ni dalili mbaya mwanaume kupaka rangi kwenye kucha. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tunalizungumziaje swala zima la Harmonize kupaka kucha kwenye vidole vyake vya miguu? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.